BAHA ULE WA MACHACHARI. We mnasemanga wanawake ndio huwa wanajiuza tu, but now here we have the reality ati siku hizi pia wanaume wanajiuza. Na kwanza this time guys ni mbaya. I hope mmeona, kila mtu ameona hiyo video yenye imetrend ya Baha. Nakwambia hii video si ya kwanza. This is the second video that is trending. Okay? Na najua tu kuna video mingi sana zingekuwa zina trend, lakini sasa unajua mtu akikuwa tu anafanya kitu moja, people they don't care anymore. So hii ya this time round ni tofauti na ile ya kwanza. Ile ya kwanza guys, watu waliichukulia like okay, Baha ni kama alikuwa ananyonga na mtu akafanya nini, huyo mtu akamrecord. Okay, alafu akailink kwa mtandao. Hivyo ndivyo ilienda, of which kulikuwa na rumors zingine zenye zilikuwa zinasema ati alikuwa live kwa app fulani hapo, alikuwa ananyongesha wazungu. Kuna hiyo app yenye wazungu huwa wana subscribe, wakisubscribe kwa ile app, so unaenda ukiwa ndeve ama ukiwa uchi, unafanya mambo zako pale. Wale wazungu wakisubscribe, mtu ana subscribe na pesa kwa hizo apps. So zile pesa zinakuwa ni zako, zinaingia kwa PayPal yako. Okay? So watu, that was last year, okay? Watu wakakuwa wakifikiria maybe kama hakuwa ananyongesha mtu lazima alikuwa kwa hizo app. Lakini watu waliona tu video ya mingi zenye tu zimekuwa zikionekana wanaume wakinyonga, hizo tumeona wengine hata wananyonga kwa barabara, lakini sasa ile hakuwa na nguo na ikaenda viral. Lakini sasa hii yenye imeenda viral ni mbaya na inaonyeshana 100% kuwa huyu Baha ni anajiuza kwa hizo app, na hii ndio kazi yenye amekuwa akifanya huku akidanganya Wakenya ati anafanya kazi ya forex. Guys, imagine mtu kama huyu unasikia akikwambia ati tuma pesa nikufunze forex. Hiyo ndio forex yenye anafanya. Forex yenye anafanya, kuna hii app yenye iko, sitaki kuitaja hapa juu nimeona watu wengine wakisema mbona nataja hiyo app, like yani na i-advertise watu waende wakafanye zile mambo. Guys, hii si mambo za nini, lakini kuna wenye wanafanya, wanapata chakula, wanapata good lifestyle kama Alicia Kanini. Okay? Kuna watu wengi sana wako pale wanatumia hizo apps wakiwa Baha. Guys, I hope nani this man mwenye anaitwa Warren wa Whitney, I hope aliachanga, but for him pia alitrade tu kama Baha venye ana trade saa hizi. So kwa hii app, hizi app zinapea wasichana pesa, ndio mnaonanga video za mtu kama Alicia Kanini zina trade. Lakini saa hizi ni kama pia wanaume wamechukua hiyo mkondo, wakajua sasa hizi app pia sisi tutazitumia tupate nini? Tupate pesa. Na they don't care. Hao watu wenye wanaenda kwa zile apps ni watu wenye unasikianga don't care. Juu ile mambo yenye huwa ina happen kwa hizo apps guys, woi mwadhani my friend, hata usitamani kwenda pale. Kama uwai patana na video za Alicia Kanini my friend, ile app usitake kwenda juu utaona maajabu ya Musa. Hapo ndio utajua dunia kweli inaisha. Okay guys, kuna video ingine pia ilikuwa imetrend, ilikuwa imetoka kwa hiyo app. Hiyo video I think hiyo ndio video yenye niliwahi ona kwa hii dunia ikanistua. Okay? Ni kama tu hii ya Baha, lakini sasa ule alikuwa msichana wa West Africa. Sasa nataka niwaambie ile app si mzuri. Huyo msichana alikuwa wa I think something like West Africa. Alikuwa my friend analala kwa kitanda, alafu chula inaekelewa nini? Kuna mtu ataniambia ni AI. Nyi shindeni tu hapo na AI. Hoi. Nini? Chula inaekelewa hapo kwa bed. Wale watu walikuwa mpaka wanaongea. My friend wanaongea kabisa. Unasikia wanaongea, namwambia lala. Ile nini inaekwa hapo, chura inaekwa hapo, inaingia ndani ya kuma chubui.
Nakwambia hizo ndio maajabu zenye ziko kwa hiyo app na ni mbaya. Okay? Sasa Baha anadanganyanga watu kuwa anafanya nini? Anafanya forex. Lakini behind the scene, this guy, ile kazi yenye anafanya kwa hizo app, my friend. Umeona venye anafanya? Yaani jamaa ana nini hiyo kitu yake, alafu sasa anafungua matako na mikono yake anaingiza vidole huko ndani. Guys, ni kama ile ya Brian Chira. I hope if you remember video za Brian Chira zenye zilikuwa mbaya. Yenye ilikuwa imetrend mpaka Instagram, hiyo nayo ilikuwa mbaya. Sasa ni kama hii ya Baha. Mtu mwenye ako na mtoto. Guys, Baha ako na mtoto na Georgiana Njenga. Usione nimeweka Georgiana Njenga hapa uanze kuuliza ni nini. Nimemweka hapa ndio nikuexplainie. Huyu msichana ako hapa anaitwa Georgiana Njenga. Na huyu Georgiana Njenga alimzalia Baha. Lakini hata yeye ni victim. Kuna video yake akiwa uchi, lakini hiyo time hata hawakuwa wamepatana na this guy Baha. Video yake akiwa uchi wa mnyama huwa ina trend online. Okay? So, sitaki kuongea sana. Najua tu kuna watu wenye wanasema wewe na wewe unaongea na utuambii video iko wapi. My friend, video yenyewe iko kule kunaekangwa video chafu chafu. Jina imeanza na T. Okay? Aya, we enda utafute app ina nini, sorry, group. Kwa hiyo app imeanza na T, utafute group inajiita Campus Vibe. Campus Vibe. Utaona ya Baha, tafuta ya Georgiana Njenga hapo utapata. Tafuta Georgiana Njenga, that was the girlfriend ama mama mtoto wa Baha. Okay? Tafuta ya Nyako, tafuta ya Sidi, tafuta ya Sheri Gabriela, any yenye iwai trend, my friend, utaipata hapo. Utazipata hapo hizo video zote. Lakini hii ya Baha ni mbaya, my friend. Hawa watu zile mambo zenye wanafanya kwa ile app, yani ni mbaya. Mwanaume yuko uchi ya mnyama. Alafu sasa unajua hao watu hawajuangi, like kuna watu wenye wanaenda kwa zile app na ni wa Kenya, unaenda unafanya nini? Una screen, unafanya kitu inaitwa screen record. Ukisha screen record ndio unakuja unaekea au unaekea watu hiyo video. Watu wanaona zile mambo zenye unafanya. That's what this man have been doing, my friend. Yani hiyo ndio biashara yake, hiyo ndio forex yenye anaambia watu. Na watu wako na magari, wanaendesha magari makubwa makubwa out of that app. My friend, ni mbaya, ni mbaya. Kuna mtu ameniambia niache kutajataja hiyo app, sitaitaja tena. Lakini ukienda kwa hizo video, kama wewe unataka kujua, enda utafute kwa hizo video, utasikia niliitaja hapo. So we, mambo ni mengi, wakati ni mchache, mi hata sijui niseme nini juu hiyo nayo. Yani hiyo biashara kama ndio itapea watoto chakula, ai, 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 ai. Ni biashara ingine mbaya sana, ni mbaya. This guy have really, really have no shame. Huyu hana shame hata kidogo. Hana shame. Last year trade na this year pia trade. Na ya saizi tena ni mbaya sana. Na venye guys, hao watu wenye walikuwa machachari, kwani walirogwa na nani? Si mnakumbuka Armasi? Armasi na yeye anakuanga tu na tabia kama hizi za Baha. Hao watu sijui walirogwa na nani. Armasi nilisikia pia yeye ni wale wanaume wa mikundu. We, sitaki kuongea sana. Anyway, bye bye guys, nawapenda.